Tena Mungu makofi na vigelegele. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya upendo na ukuu wake wa ajabu. Amen. Mwambie kaa vizuri, nipe dakika 25. Sema amena. Kuna jambo ambalo linakwenda kutokea katika maisha yako. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu na hekima na busara ambazo tumekuwa tukizipokea tangu asubuhi kwa wale ambao walikuwa wanahudhuria vipindi. Hebu tumpe Mungu makofi kwa hilo. Mtumishi wa Mungu Kuria, umezungumza mambo mazito sana juu ya taji. God bless you so much. Amen. Ubarikiwe sana Bishop Jolly kwa kukuona. God bless you. Komba na maombi ya vita. Ulivyokuwa unaomba nikasikia na mimi kuna anointing inashuka. Kuna vitu vimekatika. God bless you so much. Fungo, Mungu akubariki sana kwa outstanding wisdom. Kila kitu kilichoongeleka hapa, naamini ya kwamba Shilo hii haitakuwa kama ile, na kwamba 2019 mnaingia kwa nguvu isiyo ya kawaida. Na ninaona tu katika ulimwengu wa roho, sema amena, yale yote ambayo kanisa lake lilipitia halitapitia tena. Kwa sababu gani? Shilo imeleta mageuzi na watu wamekomaa. Nina neno moja fupi la kutaka kuzungumza hasa kuhusu kichwa changu, umuhimu wa huduma tano ndani ya kanisa. Ili ni somo moja zito sana, lina upendo. Na huduma hizi tano haziwezi zikakamilika ndani yetu sisi kusipokuwa na kitu kinaitwa upendo. Yesu Kristo aliongea na wanafunzi wake. Akaambia, Baba, ninaomba utukufu ule ulionipa, haleluya, nimewapa wao, ili wawe na umoja na dunia ikapate kuona ule utukufu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Na hiki ni kitu kimoja, anasema Baba, ninaomba watoto wangu wawe na nini? Na umoja kama sisi tulivyo nini? Umoja, ili wapate kuona utukufu wangu. Alikuwa haongei na machinga, alikuwa anaongea na wanafunzi wake. Alikuwa akiongea na wanafunzi. Na sasa ninaiona neema hiyo. Sema amina. Leo hii Mungu anataka kuongea na wanafunzi. Sasa hiki ni kitu kimoja muhimu sana ambacho nataka uelewe juu umuhimu wa huduma tano ndani ya kanisa. Haleluya. About the fivefold ministry. Haleluya. Asante sana. Naona yeah, asante. Naona mkalimani pale atakuwa akimkalimia dada yetu hapo ili mambo ende. Mpigeni makofi mama Lokatale. Yaani yuko very sensitive. Anataka kila mmoja apokee ujumbe. Sema amen. Yaani kila mmoja apokee ujumbe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu twende kwenye Wakorinto wa kwanza ile sura ya Wakorinto wa kwanza ile sura ya 14 na ule mstari wa kwanza.
Ninasoma kwa jina la Yesu. Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni,
Haleluya. Anasema
lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu.
Haleluya. Mstari wa kwanza tumekwambia.
Amen.
Ufuateni upendo na kutaka sana karama za wapi? Za rohoni. Kuna vitu hivi viwili amezungumzia, upendo na karama za nini? Za rohoni. Na tatizo linalosumbua kanisa la Kipentecost, sisi ambao tunaamini Roho Mtakatifu na utendaji wake kazi. Amen. Tuko na kiu kubwa sana ya mambo ya karama, na ndio maana kila mmoja anataka awe mwonaji, Na kila mmoja anataka amsikize Roho Mtakatifu, na utapata message tu, Roho ameniambia hivi, Roho ameniambia hivi, hata kama amevuta mawazo yake mwenyewe, lakini nani analo chujio la kuchuja? Pale ndio pana shida pale. Nani analo chujio sasa? Na anaweza katokea hata mtu akasema bana, nasikia moyoni Mungu ananiambia 1 2 3, na mwingine hata akadiriki akamweleza mtu kuhusu masuala yake ya mahusiano, Mungu ameniambia bana, mahusiano yako yaende hivi hivi na hivi, huyu si mpango wa Mungu au huyu ni mpango wa Mungu. Alafu baadaye mambo yakibumbuluka, akasema bana, ilikuwa bahati mbaya, naona Mungu ameghaili. Sasa unashindwa kuelewa. Ndio maana Mtume Paulo anasema ufuateni sana upendo na kutaka sana karama za nini? Za rohoni. Hata na lililo kuu ni nini? Ni upendo. Kwa sababu hata kama utakuwa na lugha za malaika, hata kama utakuwa na jambo gani unalifanya, hata kama utakuwa na karama ya aina gani ndani ya kanisa, lakini ukiviolate upendo, wewe ni bure. Haijalishi ya kwamba ndani ya mwili wa Kristo wewe unafanya nini. Unaweza ukatoa mapepo, unaweza ukaongoza maombi, unaweza ukafanya kila kitu, lakini kama ndani yako kuna mafigisu, mwanangu, ngoma imejeyuka hiyo, imechachuka. Kwa sababu kwenye upande wa karama Biblia inasema wazi, wengine watasema tulitoa unabii, lakini Mungu atasema ondokeni, mimi siwajui. Wengine watasema tulitoa mapepo, atasema mimi siwajui. Wengine watasema tulihubiri sana, anasema mimi siwajui. Kwa sababu gani? Humu ndani kuna mafigisu. Anasema fuateni sana, tamanini sana karama za rohoni, lakini hata hivyo upendo. Na huu upendo Mungu anauelewa. Anauelewa huu. Ndio maana anasema kwamba lazima muwe na upendo. Tamanini sana. Hebu rudia huo mstari, rudia huo mstari ndugu yangu.
Amen.
Rudia huo mstari. Na kwamba utanisomea habari njema inasemaje?
Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu.
Haleluya. Ufuateni upendo. Anasemaje habari njema?
Habari njema inasema jitahidini kuwa na upendo, vile vile fanyeni bidii ya kupata vipaji vingine vya rohoni, hasa kipaji cha kumtangaza ujumbe wa Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa haya mambo unayozungumza wewe ni ujumbe wa Mungu. Sasa upendo ni nini? Ndio hili swali linakuja, upendo ni nini? Hicho ndio kitu kikubwa na muhimu cha kuweza kukitambua. What is love? Maana wewe upendo umeugeuza kwenye ngono tu. Sikiliza hapa, sema amina. Anasema kwamba katika hii Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 12 mpaka 15. Hebu tuanze kwanza hapo, alafu uone nini anazungumzia. Nizungumzie pale.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Aha.
Maana kama vile mwili ni mmoja na una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja.
Mwili ni mmoja na una viungo vingi, ni vingi vingi, ni mwili mmoja.
Vivyo hivyo na Kristo.
Aha.
Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa ni watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho mmoja.
Aha. Ndiyo. Aha.
Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu ukisema kwa kuwa mimi si mkono, mimi si mwili, je, si mwili kwa sababu hiyo?
Ehe, nenda 19.
19. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi?
Amen. Hallelujah. Wote sisi tungekuwa jicho, tungekuwa na mwili. Wote sisi tungekuwa pua, tungekuwa na mwili. Sasa lazima uelewe, kama wewe ni pua, mwenzako ni jicho.
Na kanisa ni mwili. Anaendelea kusema, nisomee pale mstari wa 20 ngapi? 24.
24. Kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa.
Kila kilichopungukiwa.
Amen.
Amen. 22 na 23.
22 na 23 nasoma. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajiwa sana. Vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa ni vinyonge zaidi vyahitajiwa zaidi. Na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi, na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana.
Jina la Bwana libarikiwe. Visivyo na heshima tunavipa nini? Heshima. We huwezi, yani tunapokuja kwamba sisi ni mwili nini? Mmoja. Hawezi akasimama mtu mmoja tu asimame mwinjilisti eti kusema yeye atakamilisha mwili wa Kristo. Haitawezekana. Hawezi mwinjilisti peke yake kufanya hilo. Anamhitaji mtu mwingine, anamhitaji mwalimu. Na mwalimu hawezi kufanya kazi peke yake. Anamhitaji mtume. Mtume hawezi akifanya peke yake. Anamhitaji vile vile, anamhitaji mwinjilisti. Mwinjilisti hawezi peke yake. Mitume, manabii, wainjilisti pamoja na walimu wanahitaji mlezi ambaye ni mchungaji. Wewe utakutana mtu tu anakuambia bana mimi ni mtume, yani na kila kitu. Mtume wa wapi? Wewe useme wa ukoo wako au wa mwili wa Kristo? Kama mwili wa Kristo kuna fivefold ministry. Na ndio sababu watu wanaojitenga, awe ni mtume, awe ni nabii, awe ni mwinjilisti, awe ni mwalimu, ni rahisi kuingia kwenye mtego wa ibilisi na kuwa mlevi. Kwa sababu huwezi ukasimama peke yako. You cannot, huwezi. Mwinjilisti ana ujumbe wake, mfano anaweza kaa na jumbe zake tatu tu, na hizo anaziboresha na anazirembesha, alafu anatafuta mavocabulary, misamiati kupitia hizo tatu. We utaona anaongea kama cha maana, kumbe amekupa msamiati. Sisi tunataka kwamba shilingi iliyopotea, mpanzi mwema alienda akapanda mbegu. Yeye anakuja na misamiati na kijumbe ni tatu tu, na anahubiri mwaka mzima, kwa maana hayuko mara pamoja, na hakuna mtu anaweza akaujua udhaifu wake. We mtu anayetembea utajua udhaifu wake? Si mpaka akae kwako. Mgeni amefika siku moja, utajua udhaifu? Mweke kwako wiki moja, ndio utaelewa anavyozunguka, anavyoangalia miguu ya binti zako. Uweze ukaelewa. Siku moja uweze ukajua ile ni siku ya raha. Sema amina. Mnakula, mnakunywa na maombi mazito. Oh, haleluya, haleluya, navuta mbingu na sisi tunachotaka kitu kimoja. Haleluya. Lazima ukae, kuna mwinjilisti. Sema mwinjilisti. Message tatu tu na anahubiri mwaka nini mzima. Hizi anapiga leo Morogoro, kesho kutwa Dar es Salaam, kesho kutwa Geita. Ni hizo hizo anazipindua tu. Na zinatoa pepo kama kawaida, kwa sababu Mungu analiheshimu neno. Lakini mchungaji akiwa na message tatu anafunga kanisa. Tena akirudia tu anaambia huu ujumbe ulikuwa wiki iliyopita. Siku hizi mama amepoa, hana mafunuo. Wewe unadhani kutafuta ujumbe wa kugusa watu, unadhani unapekua tu namna kwenye encyclopedia. Kupata ujumbe ili watu waweze kuepa, lazima mbingu ihusike. Ndio maana utakuta mara nyingi mchungaji analazimisha maombi ya kufunga, analazimisha hivi na hivi ili apate ma revelation. Hamnielewi nasema nini? Sisi wote hatuwezi kuwa watu aina moja. Sio kila mtu atakuwa mwanakwaya. Mwanakwaya atasimama kwenye kwaya yake. Umenielewa bwana? Halafu unakuta mwinjilisti kwenye uinjilisti wake, shemasi katika ushemasi wake, anayeosha viti anakuwa mwaminifu kwenye hivyo hivyo viti. Zakaria alipewa ujumbe akiwa na hudumu madhabahuni.
Yeye alikuwa analinda tu, alikuwa analinda tu. Wewe unachotaka ujulikane uko hapa mpaka uhubiri. Uhubiri ujumbe unaong'ang'ania wa kuutoa mpaka unaona uchungu wewe ni wa kwako wa Mungu. Mimi nina wasiwasi huo ni wa kwako, sema amina. Lakini kama ni ujumbe wa Mungu, ujumbe wa Mungu una copyright. Ujumbe wa Mungu una uwezo wa kudivert. Yaani unakuwa mpaka na uchungu. Nina miezi 6 sijapangwa. Hata sielewi unataka kutangaza biashara gani? Bado hujaelewa. Bado hujaelewa, sema amina. Hata kama hujapangwa, wito ulioko ndani mwako una uwezo wa kujitetea. Ninakumbuka mama nilivyomaliza Bible College Nairobi mwaka wa 81. Nimerudi mimi hapa nchini, nimerudi hapa nchini. Mwaka mzima sijapewa madhabahu kuhubiri kanisa lolote hapa, kanisa lolote. Naona tu wengine wanahubiri tena hata uwezo hawana, lakini mimi nimekaa tu namna hii. Sijui kama wananiogopa au hawanioni, sema amina. Lakini Mungu alikuwa ananifundisha, sema amina, juu ya kuwa mvumilivu na kuheshimu wengine wanaposimama, ya kwamba ujumbe ninaotoa sio wa kwangu mimi, bali ni wa Jehova Shama. Nimekaa miaka 2 mimi nashika benchi hapo, theolojia imejaa, imetoka hapa. Nakwambia ninafika mikutanoni nakaa tu nimetulia. Hela zenyewe ilikuwa shughuli. Mpaka alifika mtu mmoja akamwambia, bwana nafikiri ulilazimisha wito. Kama nayakubali yale, lakini ndani kuna kitu kinafukuta. Mwanangu songa mbele. Alafu ukafika wakati mwafaka, sema amina. Dunia ikaelewa ya kwamba mimi nipo, sema amina. Sasa wewe una haraka ya nini? Kiu yako ya kumtumikia Mungu isilete ugomvi katika mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo unatakiwa kuheshimiwa. Mwili wa Kristo unatakiwa kujaliwa sana. Mwili wa Kristo hutakiwi kujitetea kwa nguvu zako mwenyewe. Mwili wa Kristo unahitaji upendo, kwa sababu mbingu ndio inafanya kazi. Nilikula benchi, sema amina. Alafu hata hela ilikoko sipati, sina pahala pa kupata hata kujisimamia. Si afadhali siku hizi watakatifu wako wengi, ukisema tu Bwana asifiwe mtu anakushtua. Miaka ya 70 80 haikuwa hivyo. Ilala yote ile watu ambao walikuwa wanatoa chakula alikuwa mama yangu Gertrude na mama Manda, ndio tulikuwa tunakaa nyumbani kwake Relwe pale, na tumemtesa kweli mama, usijui alikuwa anakulaje, maana time za kula wote tuko mezani tunangojea, na mama akija anatabasamu tu. Ninakueleza kweli, nyinyi mnapeleka injili ya ki.com, ondoka kwenye .com, ingia kwenye menu, sema amina. Kama unataka kuilea hii neema iliyopo, madhabahu inatakiwa lazima iheshimike. Anaweza akainuka mtu mwingine ukamwona zuzu, sema amina. Lakini zuzu yule aliyesimama kumbe ameinuliwa kwa ajili ya mjane mmoja tu. Sasa usipoielewa mbingu inavyofanya kazi utaumia. Ndio maana Mungu alimwambia Kaini, Kaini, kuna dhambi inakuotea, lakini yapasa uishinde. Yapasa uishinde. Kuna roho fulani inataka kutokeza Kaini. Ni kweli Kaini ni mtumishi wangu na umetoa dhabihu, ijapokuwa dhabihu yako ni mbovu, sema amina. Usimwonee wivu mwenzako, lazima ushinde ili utoe dhabihu halali na mimi niweze kufurahi. Haya mambo hayaendi kiushabiki. Hauhitaji kuchukua ujumbe wa fulani na wewe ushangiliwe. No. Be yourself. Zungumza jinsi ulivyo na watu watakwenda kubarikiwa. Kuna wengine wamepewa neema, akisimama tu watu watashangilia. Wengine wamepewa neema, akisimama watu wote kimya, utazani wameingia kwenye tohara.
Lakini kila mmoja anakwenda kwa wito alioitiwa. Mtu mmoja aseme amina, glory. Tatizo hamjui huu uamsho ambao leo uko Tanzania umetokea wapi. Miaka 40 iliyopita makanisa ya kiroho hapa mjini yalikuwa manne tu. Kulikuwa Ilala, kulikuwa Kinondoni, kulikuwa Temeke pamoja na Lindi Street. Na walokole wote tulikuwa kama watoto mapacha. Wa Lindi Street utakuta kwa Ilala, wako hivi na hivi. Leo makanisa yamekuwa kama kumbikumbi. Watu walikuwa wanatembea na hofu. Leo hii watu mpaka wanajaribu. Anasema kwamba no, kunywa whiskey is not bad before hivi hivi na hivi, sivyo? Lakini miaka ile hata ukipanda kwenye daladala mtu anavuta sigara, mlokole anashuka. Nyinyi walokole mmeumodernize. Yaani mmeutengeneza, alafu naona kama sisi washamba tulioanza kule. Hata tusingeng'ang'ana mngekuwepo nyinyi. Tusingeng'ang'ana mngekuwepo. Kama huyu mama yetu hapa asingeanza darasani pale kuimba, ili kanisa lingekuwepo.